Inakuwaje ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Coast Digital Media? Leo ndani ya Coast Digital Media burudani, ningependa tuweze kuingia kitaa cha Marekani tuweze kuangalia ni kitu gani ambacho kinajiri ndani ya tasnia ya mziki huko Marekani. Ni kwamba kuna jambo fulani ambalo limeweza kufanyika ndani ya wiki hii ikiweza kuzungumziwa kuhusiana na rapa ambaye ni Kendrick Lamar ambaye aliweza kuvunja rekodi kushinda ya Michael Jackson ambayo ni ya kukua muda mrefu katika onyesho lake la half time. Na kudokeza tu ni kwamba mwanamuziki wa hip hop Kendrick Lamar amevunja rekodi ya muda mrefu iliyowekwa na Michael Jackson ya kuwa na watazamaji wengi zaidi. Kendrick Lamar ameweza kuingiza jina lake katika vitabu vya historia baada ya msanii wa kwanza wa hip hop kwa kugonga vichwa vya habari cha Super Bowl halftime show kama mtu aliyetazamwa zaidi. Lamar sasa anashikilia rekodi ya utendaji uliotazamwa zaidi katika historia ya tukio hili la C Ripoti. Onyesho lake hilo la kushangaza katika Super Bowl Leaks iliweza kuvutia watazamaji milioni 133.5. Na ni kwamba ndugu msikilizaji, ni kwamba onyesho hilo lilizidi utendaji wa Michael Jackson wa mwaka 1993 ambao hapo awali ilikuwa imeshikilia rekodi ya watazamaji milioni 133.4. Kendrick Lamar ni rapa wa Marekani kama ilivyokujuza, anachukuliwa kama mmoja wa wasanii wa hip hop wenye ushawishi mkubwa wa kizazi chake na mmoja wa wasanii wakubwa wa wakati wote. Alipewa tuzo ya Pulitzer ya mwaka 2018 kwa mwanamuziki wa kwanza nje ya music of classic na jazz kupokea heshima. Hii ni kazi ya ajabu kwa Lamar, kwani alikuwa rapa wa kwanza wa solo kuongoza katika Super Bowl halftime show katika mapambano haya ya mwaka wa 2025. Mitandao ya kijamii imekuwa ikitetea kwa vipande vya video kutoka kwa Lamar, hasa utendaji wake wa Not Like Us, wimbo huu ambao ulitambuliwa sana kama wimbo wa diss track unaoongelea msanii Drake. Wimbo uliangazia wakati wa sasa si Drake ambao ulikuwa na mashabiki wanaopiga kelele mtandaoni. Zaidi ya mziki, onyesho la Lamar liliweza kujumuisha vichekesho vya juu kutoka kwa Serena Williams, SZA na Samuel L. Jackson na kuimarisha zaidi ya rufaa ya nyota ya maonyesho. Anakoma ndugu msikilizaji, ushindi huu ulioongeza idadi yake ya Grammy hadi 22, ikiashiria kwamba basi kwa sasa Kendrick Lamar kuweza kuingia katika mashindano ya Grammy Awards basi bado hajawahi kushindwa, hivyo kwamba kuchukulia kwamba shindano hili lake la kushinda mwaka huu ni shindano la 22 na kuimarisha hadhi yake kama mmoja wa wasanii wa rap waliopambana zaidi wakati wote, pamoja na ushawishi wake juu ya mziki na utamaduni kuendelea kupanua. Ni wazi kwamba Kendrick Lamar sio talanta ya kizazi, yeye ni hadithi hai inayounda historia katika wakati wa sasa. Hiyo ndio story ambayo nimeweza kuandalia hapa ndani ya Coast Digital Media. Cha msingi tu, kama ndo mara yako ya kwanza, hakikisha kwamba una subscribe ili kwamba utakapokuwa tuna mengi zaidi utakuwa mtu wa kwanza kuweza kuyapokea. Mimi ni presenter Mwarandu, hakikisha kwamba una subscribe, una comment, una share ili kwamba utakapokuwa pale tunaombea mwingine utakuwa unaweza kupokua. Mimi nasema salute.